Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaendeleza utekelezaji wa miradi ya umwagiliaji 780 iliyoanza kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2022/23 na 2023/24, huku suala la ujenzi wa mabwawa makubwa ya umwagiliaji likipewa nafasi. Mhandisi msimamizi wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu wa Tume ya Umwagiliaji, Mwinchuma Tengeneza, anasema lengo la ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji ni kuwezesha shughuli za uzalishaji katika kilimo kuendelea nyakati zote za mwaka pasipo kujali majira ya kiangazi. Akizungumza na Media Brain kwenye maonesho ya kilimo 88 ya kitaifa yanayofanyika katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma, Tengeneza anasema uwezo kiutendaji wa Tume ya Umwagiliaji umeongezeka kutokana na serikali kuajiri zaidi ya wataalamu 100 ambao wanasimamia utekelezaji wa miradi iliyopo sehemu mbalimbali nchini.
Awali tumekuwa na miradi ambayo inategemea kuchepusha maji kutoka kwenye mito na kupeleka mashambani moja kwa moja, kitu ambacho wakati fulani ikija kwenye kiangazi basi maji yanakuwa hayafiki. Sasa msukumo wa taasisi, msukumo wa serikali ni kwenda kwenye kuyakinga maji, kuyahifadhi ili tuweze kuyatumia katika msimu wa kiangazi na kuongeza misimu ya kilimo kwa wakulima. Kwa sasa hivi tuna miradi mingi ya ukarabati ambayo tunaendelea nayo, lakini tuna miradi mipya ambayo tumeianzisha na mengine tunaendelea nayo kwa sasa. Na katika mwaka huu msukumo mkubwa unaenda kwenye ujenzi wa mabwawa ambayo yatatumika kuhifadhia maji na kutumia kipindi cha kiangazi. Katika sehemu kubwa tuna miradi mikubwa katika mkoa wa Dodoma, tuna mabwawa ya Msagali, mabwawa ya Membe, lakini pia tuna mabwawa kule Shinyanga, tuna bwawa la Nyida, kadhalika tuna mabwawa ya Katunguru, Kasoli, lakini tuna bwawa kule Mkomazi, tuna bwawa kule Eyasi. Yote haya ni mabwawa makubwa ambayo yanaenda kumwezesha mkulima sasa kulima kipindi cha kiangazi na kuwa na misimu miwili hadi mitatu katika mwaka. Hii yote na katika mazingira hayo taasisi imeajiri wahandisi na wataalamu mbalimbali wa kilimo ambapo wametawanywa katika mikoa na wilaya ili kuweza kuihudumia hizi skimu kwa karibu na kuisimamia kuleta tija ambayo imekusudiwa kwenye umwagiliaji.
Kwa niaba ya mwandaaji wa taarifa hii Neville Meena, mimi ni Ben Mitimingi.